Katika hayo mabonde.
Ya mazingira na sheria ya mipango miji zinakataza watu kukaa katika maeneo hatarishi. Hilo ndio muhimu. Sasa ungekwenda kusema tu, kwa sababu rais juzi ametoa statement kubwa ile, tungeitafsiri ile ile. Amewaomba wananchi wote wanaoishi mabondeni na maeneo hatarishi waondoke, kwa sababu wanajua wanakaa kinyume cha sheria. Ndio initiative hizi zimekuwa zinatokea sana, na ungeangalia mpango wa sasa unaofanywa na Dar es Salaam kupitia World Bank, wanataka kulifanya nini hilo bonde, lakini hata sheria ya mipango miji, sheria zote mbili, ukiacha sheria ya mazingira inasema kunapokinzana sheria mbili, sheria ya mazingira inakuwa juu yake, lakini hata sheria ya mazingira inakatazwa kwanza watu kujenga maeneo hatarishi, kuishi mabondeni. Hata kama ingekuwa ni mto, wanatakiwa wakae mita 60 kando kando ya nje ya mto. Umeelewa? Kwa sheria zote zile, hao jamaa wanapaswa kuondoka kwa sababu wanakiuka sheria zote za nchi. Kwa hiyo mtu yoyote anayeishi kwenye maeneo hatarishi, maeneo yenye mwinuko, maeneo yenye mabonde, anavunja sheria.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi na msimamo wa serikali kwa wale ambao wanaishi mabondeni. Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa ametoa wito kwa washiriki wa jukwaa la bajeti na uchumi kushiriki kikamilifu katika jukwaa hilo na kutoa mawazo ya kuboresha bajeti ya serikali kwa miaka ijayo itakayoongeza pato la taifa. Waziri Ramia ametoa wito huo mjini Unguja katika jukwaa la bajeti na uchumi lililokutanisha maafisa kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali na kusema kuwa jukwaa hilo ni fursa pekee inayowezesha wananchi na maafisa wa serikali kuchangia mawazo ya kuandaa bajeti yenye tija katika uchumi wa taifa.
Juu ya dira ambayo itakuwa inaelekea au inatuelekeza katika miaka mingi ijayo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ambayo tunapaswa kuanzia hapa tuanze kuyafikiria na mapema zaidi. Miaka iliyopita uchumi wetu umekuwa na tumeona ukikua kwa kiasi gani, na tunategemea miaka ijayo vile vile uchumi wetu ukue na ukue kwa kiasi gani. Na ninyi ambao mko hapa katika forum hii ndio mtakaoanza kutoa mwelekeo.
Aidha, amesema chanzo cha kukua kwa uchumi wa Zanzibar ni utalii pamoja na zao la karafuu. Kwa upande wao, washiriki wa jukwaa hilo wameshukuru serikali kwa kuwashirikisha katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi yao.
Mkubwa sana kwa washiriki kama sisi katika taasisi mbalimbali ili kuweza kuleta mchango wetu na uoni wetu katika mipango ya nchi. Hapana. Masuala ya ujenzi mpya miundombinu, kwamba pamoja kwamba tuna focus kujenga miji mipya na nini, lakini majumba kama yale ya zamani labda kama Michenzani ambayo tunasema lifespan yake haijulikani, renovation, miundombinu ya makaro na nini, pia katika kujenga taswira nzuri ya Zanzibar lazima ifikiriwe, itiwe katika mipango ya baadaye vile.
Ni kwa sababu ya ufinyu wa bajeti tunafahamu, lakini kwa sababu ya kutengeneza kesho nzuri ni lazima leo hii tupange vizuri zaidi na tuweze kutekeleza tuliyoyapanga kwa mapema. Eneo la Tunguu ni eneo ambalo limepangwa miaka mingi iliyopita na ni eneo ambalo lilitarajiwa kwamba mji huu utaendelea kupanuka kwa kuendelea katika eneo lile. Na sisi wa mkoa wa Kusini Unguja, mwelekeo wetu kwenye eneo hilo ni kwamba tutoke kwenye halmashauri tuende kwenye walau baraza la mji kwa kuanzia.
Mada mbalimbali ziliwasilishwa katika jukwaa hilo ikiwemo mada ya mapitio na mwelekeo na hali ya uchumi wa Zanzibar 2019-2021, mapitio ya utekelezaji na mwelekeo wa mpango wa maendeleo 2019-2021 na utekelezaji wa mwelekeo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2018-19 na 2019-2021. Jeshi la polisi mkoani Arusha limefanikiwa kumkamata Moses Pallangyo anayedaiwa kujihusisha na mauaji ya Mary Moshi baada ya kuweka mtego wa siku 3 katika eneo la Ngaramtoni, tarafa ya Mukulati, akiwa katika harakati za kukimbilia nchi jirani ya Kenya. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana akizungumza na waandishi wa habari amesema mtego huo ulifanikiwa kufuatia juhudi za wananchi pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arusha Jermuro baada ya kufanya msako usiku na mchana. Sheila Kongola ndiye anayetuhitimishia taarifa yetu ya habari kutoka Arusha.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Arumeru Jerry Muro wakiwa wamejitokeza kuzungumzia waliofanikiwa kumkamata Moses Pallangyo anayedaiwa kufanya mauaji ya Mary Mushi. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amesema haikuwa kazi rahisi kumkamata mtuhumiwa huyo kutokana na kutumia muda mwingi kujificha porini licha ya mvua zinazoendelea kunyesha.
Niendelee kuwashukuru wananchi wetu wa wilaya ya Arumeru ambao wao pamoja na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tulisimama pamoja kwa kupeana taarifa na kwa kusaidiana kimkakati, kimbinu mpaka kufanikisha kupatikana kwa huyu mhalifu Bwana Moses Latiaeli Pallangyo. Singekuwa wao pia kwa taarifa zao na msaada wao, singefikia mwisho mzuri wa kumpata mtuhumiwa.
Akizungumza kwa niaba ya familia na wananchi wa Meru, Furahini Mungure amesema anashukuru kwa jitihada zilizofanywa na jeshi la polisi pamoja na mkuu wa wilaya.
Kwa jeshi la polisi kusema asanteni. Asanteni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, ndugu RPC na mkuu wa wilaya. Niseme juhudi zenu hazijaanza leo kuonekana.
Baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wamesema hatua hiyo ya kukamatwa kwa mtuhumiwa ni nzuri kutokana na kitendo cha mauaji alichokifanya kuwa cha kikatili.
Leo ni furaha yetu kubwa sana, mtuhumiwa amepatikana, na Mheshimiwa DC alikuwa wa kwanza kutuambia kwamba mtuhumiwa amepatikana. Sisi tumekuwa na imani kubwa sana na serikali yetu na jeshi la polisi, tunawashukuru sana.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Na basi na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa sasa kutoka hapa TBC1. Hii ni Jambo Tanzania. Tafakuri baada ya habari.
Mara zote hekima na busara humwongoza binadamu kuingia katika tafakuri ili kutafakari, ikiwa na maana ya kuangalia kwa kina, marefu na mapana ya yale yanayomzunguka ili hatimaye ajue kwamba alipotoka ni wapi, alipo na mwelekeo wake wa hapo baadaye ni upi. Na wakati huu ambapo tumefika mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2019, ni vyema haki na wajibu wetu wa Tanzania wote kutumia hekima na busara tulizonazo kuingia katika tafakuri ama kutafakari yale ambayo katika kipindi cha takriban miaka 4 iliyopita yametendwa na serikali hii ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake, ili tufahamu kwamba tunatoka wapi, tuko wapi na mwelekeo wetu ni upi. Na hii ni vyema, haki na wajibu wetu. Ni hivi Watanzania, hata kabla ya kuingia madarakani, rais alikuwa akijinadi kwa kauli mbiu isemayo hapa kazi tu. Kwa kauli mbiu hiyo alimaanisha kwamba kufanya kazi ni moja kati ya vitendo vitakavyomkwamua Mtanzania kutoka katika lindi la umasikini. Na mara tu baada ya kuingia madarakani, Dr. JPM pamoja na serikali yake alianza kutekeleza kwa vitendo swala zima la uwajibikaji, ikiwa ni pamoja na kupiga vita ubadhirifu, rushwa na kuhakikisha kwamba wastahiki wote wanalipa kodi, kodi ambazo zinatumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Na hii ni sehemu tu ya uthibitisho ama kudhihirisha kwamba serikali awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. JPM katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita imetekeleza kweli kwa vitendo ahadi zake. Wakati tunafunga milango hii ya mwaka 2019, tafakuri inadhihirisha kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wake, serikali awamu ya 5 imedhihirisha kipaji chake cha ubunifu kwa Watanzania. Ubunifu ambao maana yake halisi ni uwezo wa kuwa na wazo ama ndoto, na hatimaye ukaliweka wazo ama ndoto hiyo katika uhalisia, yaani kuwa kitu kamili. Mwenye macho haambiwi tazama.
Hii ni serikali ya awamu ya tano ambayo katika kipindi hiki cha miaka 4, licha ya kutekeleza kwa vitendo wazo lake la kujenga viwanda, la kuendeleza sekta ya kilimo, lakini serikali hii pia kwa nia thabiti na ya dhati kabisa, tena kwa kutumia fedha za walala hoi wa Tanzania, imeimarisha kwa kiwango kikubwa sekta ya afya, elimu na miundombinu, ikiwemo barabara, reli, bandari na nyinginezo. Anayepinga hilo ana lake. Pamoja na kuimarisha tunu za upendo, umoja, amani na mshikamano nchini, serikali hii hii ya Dr. JPM inasifika kwa kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na mataifa mengine. Kwa kifupi, ukitafakari ama ukizama katika tafakuri iliyomo katika kisima cha busara cha hekima, utabaini ukweli kwamba hadi tunauaga mwaka huu 2019, serikali hii awamu ya tano inayoongozwa na Dr. JPM imefanya na inafanya kazi halisi ya kuijenga Tanzania mpya, Tanzania ambayo hatimaye itasimama juu ya miguu yake yenyewe, Tanzania ambayo itajitegemea yenyewe kiuchumi, kwani nje hatuna mjomba kutusaidia. Na huu ni uzalendo wa kweli ulioonyeshwa na serikali hii katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita. Mungu tubariki wa Tanzania na Mungu wabariki viongozi wetu.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.